Kule ndani. Yaani huyo msichana ndo akaanza kuongea ongea sasa vitu kama hivyo. Ruby anajaribu kuwaelezea tu kwamba nimepigwa, nimepigwa, nimepigwa. Basi ile story wakashindwa kulala mpaka kukakucha. Asubuhi hakupigwa tena na hakupata tena usingizi, alienda kupiga story na ule msichana wa kazi wa nyumbani kwao.
Baada ya kutenga vile vyakula hakupigwa tena. Mm.
Basi hawakuweza kulala mpaka asubuhi. Yaani Ruby anatafakari tu kilichokuwa kinampiga ni nini na kwa nini alivyoenda kupakua chakula akaeka pale mezani hajapigwa tena. Yaani ni nini, yani anajaribu kujiuliza kwenye halmashauri yake ya kichwa kwamba ni nini kinaendelea kwenye nini. Anamwambia yule msichana wa kazi usiondoke, ukiondoka mimi nitabaki na nani? Basi ngoja mpaka mama mkubwa afanyaje? Arudi. Anashangaa asubuhi ifike yule msichana wa kazi wazo la kuondoka tena hana. Yaani hata ile story aliyokuwa anaongea jana usiku hakumbuki hata hii moja.
Mm. Moja.
Anamwambia tu jana nimepigwa. Anamwambia ndio hivyo pole, mambo mengine vipi? Yaani ile swala la kwamba eti sijui mimi naondoka sijui ni nini kwenye kichwa chake halipo.
Haipo.
Wakaendelea kukaa. Baada ya kile kipigo alichokipata Ruby akawa akitenga chakula, anatenga chakula kama mama yake alivyokuwa anafanya. Na yeye anafanya hivyo hivyo.
Mm.
Anatenga sahani tatu, anaziweka kabisa na vijiko, kila kitu anafunika. Wakimaliza hivyo na kuongea ongea, muda wa kula hakuna. Kama ni mmemimina juisi, mnamimina juisi kwenye glasi tatu, mnawawekea pembeni. Maji kwenye glasi tatu unaweka pembeni.
Yaani muende nao sawa.
Mnaenda nao sawa unaweka, lakini wao hawajawahi kujua nani ambaye anakujaga kula. Basi akawa anaendelea kutenga, anaendelea kutenga, anaendelea kutenga. Sasa siku moja wamelala ndani, ilikuwa ni mkesha wa kuamkia siku ya Christmas. Wamelala ndani, wanajaribisha jaribisha vitu ambavyo walinunuliwa na huyo baba yao mkubwa pamoja na zawadi ambazo huyo mama yao alirudi nazo huko Uarabuni alipokuwa ameenda kusalimia.
Mm.
Wamemaliza kujaribu jaribu, sasa wanangoja muda uende kwa ajili ya kujua wanaenda ku have fun wapi baada ya nini ya hiyo siku ya Christmas. So wamelala kitandani hivyo wanapiga story. Ruby anakuambia kukawa kunatokea kijeneza kidogo kipo kinatokea kwenye eneo la taa. Pale taa ambako inawaka nyumbani kwa baba yake mkubwa.
Nyumbani kwao.
Yaani ni taa zile ambazo kama zinakuwa kama zina maua, kama zina vyuma vyuma vingi.
Mm. Za mapambo zile.
Kuna shuka ehe. Wanakwambia wamelala wamepiga, yani wameshajaribisha jaribisha nguo, wamechoka sasa, kila mtu amepakata simu yake anaendelea kuchat, wamelala chali wanachat. Wanaona kijeneza kinatoka kwenye ile taa kinashuka. Kinashuka taratibu. Sasa kinavyoendelea kushuka kinarefuka. Yaani kinazidi kuja kwenye umbile la jeneza kubwa la mtu mzima. Lakini lilivyokuwa linatokea kule juu linaongezeka upana na urefu.
Yaani kadri ilivyokuwa inashuka ukubwa ndio unashuka, unapanuka.
Ehe. Kwanza huyo msichana wa kazi ndo alianza kuona. Alivyoanza kuona hakuelewa. Akashuka kwanza akaona huyu alichokuwa anaangalia kwenye simu, labda yani alivyobadilisha macho kutoka kwenye simu kuangalia pale juu ndo pamemfanya ameona kituko. Akashuka tu pembeni faster. Aliposhuka pembeni faster akawa anamwambia Ruby, hebu angalia. Ruby naye akaona jeneza linakuja. Ruby sasa anakuja kulishtukia limeshafika karibia maeneo ya kitandani. Ile Ruby anasogea tu linadondoka pale ambako Ruby alikuwa kalala. Wanakimbia ili wafungue mlango atoke nje, mlango haufunguki. Jeneza jeupe kabisa na ndani lina kila kitu, lipo wazi.
Lina mtu ndani.
Halina mtu, halina chochote. Jeneza limepigwa rangi la kisasa kabisa, yani jeneza la gharama.
Mm. Linang'ara kabisa.
Ehe.
Liko sawa pale.
Liko sawa kitandani.
Linasubiria maiti tu.
Ehe. Watu wanapojaribu kukimbia wafungue mlango watoke, mlango umefungwa. Jeneza liko pale. Yaani watu wamebaki na jeneza, jeneza lipo kitandani. Ule msichana wa kazi alizimia pale pale. Ruby anakwambia alizimia pale pale. Yeye Ruby anapiga kelele, anaita watu, anaita watu. Jeneza lipo kitandani, kati kati ya kitanda. Mlango haufunguki. Kakaa. Mwisho wa siku ile jeneza likapotea. Jeneza lilivyopotea ameenda kushika kitasa cha mlango kufungua, mlango unafunguka. Anashuka huko juu mbio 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 mbio, anakuja mpaka sebuleni, anamkuta babake mkubwa anaangalia TV. Babake mkubwa anamwambia nini? Unakuja hivyo mbio mbio nini? Ukidondoka kwenye ngazi hapa sasa hivi sisi tunafanyaje? Akamwambia huko juu. Akamwambia juu kuna nini? Akamwambia kuna jeneza.
Mm.
Babake mkubwa anamwambia kuna jeneza. Jeneza lipo wapi? Yaani sehemu gani? Akamwambia kitandani pale kuna jeneza limetokea, limepotea.
Mm.
Babake akawa anaona tu binti anafanyaje? Kaeni Ruby alivyo, yani babake mdogo alivyomjibu just like mtu aliona huyu mtoto ana utani. Babake akaenda paka kitandani akamwambia jeneza liko wapi? Akamwambia jeneza limetoka kwenye taa limeshuka mpaka hapa, kweli jeneza. Na ule baba kweli akamkuta ule msichana mwingine pale chini kafanyaje?
Mm.
Kapoteza fahamu.
Akaanza kumpepea pale first aid hapa na pale hapa na pale, akarudi kwa sawa. Alipomka naye akasema jeneza, kaona jeneza, anataka hela yake.
Wakati huo mama mkubwa yupo wapi?
Mama mkubwa naye yupo kwenye shughuli zake, yani alisharudi ila katoka, yuko pale nyumbani.
Sawa.
Yule msichana kazi akasema anataka hela yake, afanyeje?
Aondoke.
Aondoke. Akawa anaambiwa huwezi kuondoka hivyo ghafla, afu sasa hivi ni usiku, ngoja paka kesho asubuhi. Ilikuwa kama ni muda hujaenda sana. Ile ilikuwa tayari ni usiku saa 3 saa ngapi. Wakiwa hapo pale baba mdogo anajaribu kwa baba mkubwa anajaribu kwa comfort kwa matukio walioyaona, na mama ndo anaingia. Anasikia watu wanaongea huko juu, anaenda. Ruby anamwambia mama yake mkubwa, mimi nimeona jeneza kabisa. Na yule msichana kaza amesema ni jeneza kabisa limetokea kwenye taa hivi hivi. Na mama yake mkubwa akamwambia, nyinyi watoto msituchanganye mkatufanya tukaikimbia nyumba hapa. Au masuala ya jeneza, jeneza kivipi yani? Kaambia jeneza limetoka kwenye taa mama, limeshuka hapa kabisa jeneza. Lakini mama akawa anambia msitaki kunichanganya mimi, msinivuruge nao mambo yenu ya utoto mnayoongea. Kwa mama akaendelea na shughuli zake. Hiyo siku anakwambia hawakuweza kulala kabisa. Wanawaza. Kesho yake asubuhi Ruby anaamka, anakuta miss call kutoka kwa baba yake mdogo wa kijijini huku Kiambu. Watu wamekaa huko walipokuwa wamekaa huko Kiambu wamekaa. Amekuta miss call zake kama tatu, amemtafuta though WhatsApp. Miss call za baba yake mdogo na mama yake mdogo walikuwa wanamtafutaga, wanamuuliziaga sana. Yani walikuwa ni watu ambao wanamfanyia follow up sana, wanampenda, wanatakaga kujua maendeleo yake kuanzia shule, anafanya nini, yupoje. Akakuta miss call zao. Sasa alivyokuta miss call zao akapiga, akaingia online kuangalia, akakuta bado hawapo. Kwa hiyo akawa amejiunga ile kuweza kumpigia mtu kutoka taifa lolote, ameweka salio kwa ajili ya kuwapigia. Alivyowapigia, aliyoshika simu ni mama yake mdogo, akamwambia huku tumekuta kumetokea nini, msalaba ule wa jeneza. Akamwambia msalaba wa aina gani? Akamwambia msalaba mweupe, umeandikwa jina lako na umeandikwa tarehe ya kufa wa jeneza.
Msalaba wa
Huku si kulitokea jeneza lina ule msalaba wake, kule kulitokea msalaba ambao una jeneza, walikuta nje ya mlango, yani umeegemea mlango.
na maandiko jina la Ruby
Ehe, umeandikwa Ruby, tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa.
ambao tarehe ya kufa ilikuwa ni nini?
Yaani kwa siku hiyo tarehe ya kufa ilikuwa kama miezi kama miwili mbele, tarehe kama 12 ya mwezi, kama miezi miwili mbele. Imeandikwa pale ilikuwa tarehe 12 ya huo mwezi na mwaka umegongwa pale. Maanake kama baada ya miezi miwili tarehe fulani.
Ruby anatakiwa awe.
Ehe, ndio huo msalaba waliukuta. Pale huko kijijini wakaongea ongea, wakatafuta tafuta watu wanaojua vitu kama hivyo, wakaambia ule msalaba upeleke wapi? Kanisani. Ruby ndo anaambia mama yake kwamba sisi huku nimeona jeneza. Nimeona jeneza jeupe. Mama yake mdogo akamwambia huku ni msalaba, tumeamka asubuhi tumekuta msalaba, watu wamekuja hapa wameshangaa, ndo tumeambiwa tupeleke wapi? Kanisani. Tumepeleka kanisani, wameumiminia mafuta taa, wameuchoma moto. Akaambiwa umeandikwa tarehe 12, yaani let's say kama ni mwezi wa 8. Ni mwezi wa 8 tarehe 12. Mwaka ilikuwa hicho 2017. Basi Ruby akawa anashangaa. Alivyokuwa anashangaa, alivyoongea na ile simu, ule msichana wa kazi akamwambia asubuhi si walilala wote. Yaani toka ile sekeseke la kupigwa hajai kurudi kulala chumbani kwake. Alalaga na ule msichana wa kazi. Akamwambia unaongea na nani? Akamwambia mimi naongea na mtu wa nyumbani, na mamangu mdogo. Na mamangu mdogo anasema ati nyumbani kumepatwa msalaba wa jeneza na umeandikwa jina langu, tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa. Yule msichana akamwambia umenikumbusha mimi, ngoja niende nikachukue hela yangu mimi nifanyeje? Niondoke. Ule msichana kushuka tu kwenye ngazi kwenda pale sebuleni kumkuta mama Ruby na babake mkubwa na Ruby na mama yake mkubwa na Ruby wamekaa pale. Ili kufika aanze kuelezea kwamba mimi nataka hela yangu, kazi imenishinda niondoke. Kufika pale chini alishasahau, akakaa sebuleni wakaendelea kupiga story.
Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea. Mtu anayebaki na kichwa kinamcheza ni Ruby, kwa sababu anaamini alichokiona sio wenge, sio chochote. Ruby akashuka akamwambia baba yake mkubwa, umepata taarifa? Akamwambia taarifa gani? Akamwambia baba mdogo hajakupigia. Akanambia simu yangu sina hapa, nimekuja nimekaa hapa sebuleni muda mrefu, simu yangu ipo huko juu. Nenda chumbani kwangu niletee. Mke wake akamwambia hapana, ngoja mimi nikachukue. Na Ruby by that time wamekaa na baba yake mkubwa, hajawahi kuingia chumbani kwa baba yake mkubwa hata siku moja. Baba yake mkubwa yeye kasafiri, mama yake mkubwa yupo, wanaishiaga mlangoni. Hajawahi hata kujua humo ndani kupoje, yani hata kitanda kimekaa upande gani hawajawahi kuona.
Basi yule mwanamke akasimama akapanda huko juu kwa ajili ya kwenda kuchukua simu akaileta. Akasema kuna miss call nimeona hapa, wacha nimtafute. Akashikashika simu yake akampigia mdogo wake. Wakasalimiana, akamwambia huko kuna kitu bwana cha ajabu kimetokea. Akamwambia kitu gani? Tumekuta msalaba wa, yaani msalaba umeandikwa tarehe ya kufa na kuzaliwa ya Ruby. Mmeukuta sehemu gani?
Na tarehe ya kuzaliwa ilikuwa sahihi hiyo hiyo ya Ruby,
Ilikuwa tarehe ile ile, tarehe yake kabisa ya kuzaliwa, yani ni ile ile, na mwezi na mwaka, na tarehe ya kufa ndio ilikuwa imeandikwa tarehe 12 mwezi wa 8.
na mwezi na mwaka.
Na huo mwezi wa 8 tulikuwa hatujafika, sasa ndio tulikuwa mwezi wa 6. Yaani tulikuwa mwezi wa 6 sasa. Ndio ambako Ruby anangoja kwenda chuo kama mwezi wa 10 hivi. Kwa hiyo si alimaliza form 5 mwezi wa 5 sijui ile. Kwa hiyo akawa anangoja hivyo. Basi babake mkubwa alipopata ile taarifa akasema kwa hiyo mmefanyaje? Akaambiwa msalaba tumeuchukua, tumeupeleka, tumeambiwa tuupeleke kanisani. Imani ya wakina Ruby walikuwa Wakristo. Tumeupeleka kwa kanisani, wameumwagia mafuta taa, wameuchoma. Basi akamwambia sawa, hakuna tatizo. Haya, kakata simu. Basi babake mkubwa akapokea simu, akapewa maelekezo kwamba tuliamka asubuhi tukapata msalaba umeandikwa tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa ya Ruby. Kwa hiyo watu wakaja hapo, watu wakasema tupeleke kanisani.
Aha, kwa hiyo
Basi yule baba baada ya kupewa taarifa hakuoneshwa kama ni mtu ambaye ameshangaa sana. Akasema tu yani watu wa vijijini wameshaanza mambo yao ya kulogaloga watu. Akawa anamwambia Ruby, lakini wewe si hauamini kwenye mambo ya kishirikina, hautapatwa chochote, wewe endelea na mambo yako kawaida. Ruby akamwambia sio naendelea na mambo yangu kawaida. Mimi juzi nimeona jeneza ndani halina msalaba. Msalaba umeonekana kijijini huko. Utaniambiaje kwamba mimi niendelee tu na mambo yangu, hakuna kitakachofanyaje? Kitakachonifika? We baba ehe, anajaribu kujaji.
Ruby peke yake ndiye alikuwa mbishi, anajaribu kujudge, lakini yule house girl yeye alikuwa
Huyo Azeli alikuwa kama anazimwa na kuwashwa data. Akiamka na akili ya kuondoka, kuna muda kabisa ile akili inafanyaje? Inaisha. Anaendelea kuhudumia watoto kama kawaida, watu wanaenda na shughuli zao. Lakini Ruby akawa anauliza kwamba swala la jeneza tumeliona kweli, alafu jeneza lilikuwa lina msalaba, msalaba ndio umeenda huo kuonekana huko nyumbani. Kwa hiyo yani kutakuwa kuna tatizo liko serious. Anamwambia baba mkubwa, wewe ujuagi tu, wewe ujuagi, hata mama alikuwa hivyo hivyo. Alikuwa anaenda kuteka maji usiku, mwisho wa siku akanyolewa akafariki. Anamtajia mdogo wangu naye alianzaga hivyo hivyo, anaenda kuzurura anarudi usiku akafariki. Mwingine akapata ajali, wewe hata msibani ujagi, hata hujui nyumbani kunaendeleaga nini, upo busy na mambo yako tu. Yani Ruby akawa anajaribu kumfokea baba yake mkubwa, yani kama alikuwa anaongea kwa panic. Basi mimi akanitumia message akanambia, da ndio hivyo, huko kumeonekana jeneza limeonekana huku, lakini msalaba umeonekana huko na umeandikwa tarehe yangu ya kufanyaje, ya kufariki. Nikamwambia da pole. Akanambia asante, akanambia mimi akanambia nishauri hapo nifanyeje. Nikamwambia nenda huko huko.
Wakati huo uko wapi?
Mimi wakati huo niko Dar es Salaam. No, wakati huo nilikuwa Arusha. Nikamwambia nenda, kama unaweza kutoka Kampala uende Nairobi, nenda kwenye hilo kanisa ambako wamepeleka nini? Msalaba, au labda wanaweza wakajua hayo mambo. Mimi nikamwambia uende huko kanisani ambako msalaba umepelekwa huko ukaonane na hao watu wanaojua mambo ya kiroho. Kwa sababu ni mtu alikuwa ana hofu. Yaani ametandwa na hofu. Na mimi ile situation nilielewa kwa sababu ya hao matukio ya kwao. Pia mimi nikaamini kabisa hapa hakuna maisha. Kwa sababu watu huko kwao wanakufaga mazingira ya kutatanisha, kutatanisha tatanisha. Basi mimi nikamwambia hivyo.
Lakini tayari Ruby alikuwa amekula ile mbegu ambayo ya kuishi miaka mingi
Alisha kula hiyo mbegu ya bibi yake, lakini si unajua huwezi kujiamini na limbegu la watu alafu mambo bado yanaendelea kutokea.
kutokea.
Basi siku zikaendelea kwenda, karibia mwezi mmoja unaanza kuisha. Msichana kazi akiwa anapika jikoni, anageuka kwa ajili ya kuchukua vifaa vingine vya upishi pale kwenye meza za jikoni hizi za chini, akakuta jeneza limelazwa kwenye zile meza za jikoni. Naye akatoka spidi spidi akafika huku uani, akakuta mama alikuwa na wageni, ndugu zake wamekuja kuwatembelea. Akamwambia huko ndani kuna jeneza huko jikoni. Huyo mama akaamka haraka haraka, mama yake mkubwa na Ruby.
Akaamka haraka haraka akamwambia twende nikaone. Alivyoenda kwenda wakalikuta liko pale pale, hilo halijayeyuka halijapotea. Mpaka ule mama yake mkubwa na Ruby akafika kweli akalikuta liko pale pale.
Mm.
Ruby alikuwa ndani naye akaenda akalikuta liko pale pale. Yaani hilo lilikaa muda, lilishuhudiwa na watu kama waliokuwa huko nyumbani wote waliona. Yaani halikupotea. Ni jeneza lile lile.
Mm.
Halikupotea na liko wazi humo ndani, kila kitu kimeisha wekwa, lipo wazi yani. Pale sehemu ya kuangaliaga marehemu hapa pa kufunguliwa juu ndio pako wazi. Na humo ndani hamna kitu. Basi wakakaa wakakaa wakakaa, huyo mama mkubwa na Ruby akasema tujue tu sisi watu wa humu ndani, msiite watu wengine, tumngoje huyu mtu aje. Wakaacha pale pale na wamelichungulia tu hivi, tumungoje huyu baba mwenye nyumba aje. Yes, ndo alikuwa anabisha swala la majeneza.
Mm.
Aje afanyeje aone. Hasa wanawake waliokuwepo hapo ni kama hivyo, hao Waarabu wakaanza bismillah hapo, wakaanza kuswali kusoma soma visomo pale, jeneza limekaa pale pale. Muda unazidi kwenda, yule mwanamke ni anapiga simu.
Ni jeneza hilo ambao waliliona siku hiyo linashuka ama liko tofauti?
Ehe, ndo hilo hilo, yani ndio jeneza hilo hilo.
Mm.
Basi huyo mwanamke naye anapiga simu kwa kasi kwa mme wake, kuja uone, wewe si tukikwambia ukubali, njoo uone. Mimi mwenyewe watoto walivyosema ile siku ya kwanza sikuamini, njoo uone humu ndani kuna jeneza. Mwanamke anamwambia kama usipokuja mimi naondoka, kwa sababu mimi mwenyewe nafanyaje, naogopa. Ule mwanaume akawa amekuja. Alivyokuja akafika getini, gateman akafungua geti, akaingiza gari, akashuka, akapanda sasa kuingia ndani. Sasa alipopanda kuingia ndani, hakuenda jikoni huko ambako ndo kuna tukio la nini? La jeneza. Alinyoosha moja kwa moja chumbani kwake. Alipofika huko chumbani akakaa kidogo, ile jeneza likafanyaje? Likapotea, afu ndo akashuka. Mke wake akawa amemfuata sasa kinyuma nyuma mpaka huko chumbani. Alipomfuata kinyuma nyuma akamwambia kaa hapa mlangoni. Yaani akamfungia, yani mtu akaingia ndani akafunga mlango afu akafunga na funguo. Mwanamke basi anagonga, toka uje uone, toka uje uone, mbona hutaki wewe kuja kufanyaje? Kuona. Baada ya muda ndo akafungua mlango akamwambia twende ukanionyeshe sasa. Wakaanza kuelekea jikoni. Kufika jikoni wakakuta lile jeneza halipo. Akamwambia kila siku mnaniambia majeneza majeneza. Wewe na watoto wako sasa hivi mmeshaanza story ni majeneza majeneza. Mara wengine huko jijini waseme kuna msalaba, mara kuna majeneza. Mimi ya mambo siyataki. Hilo jeneza mliloniitia mkaniambia lipo liko wapi? Mbona halipo hapa jikoni? Huyo mama sana anamwambia lilikuwa hapa, lilikuwa hapa, hata sio mimi tu, hata ndugu zangu wameliona. Anajaribu kumfanya na yeye amini kama hilo jeneza lilikuwepo. Akamwambia ungetoka moja kwa moja ukaenda ungeona. Wewe kilichokupitisha huku nini? Akasema lazima nijiweke sawa kwa sababu mashemeji zangu hapo, mimi siwezi nikatoka tu nikaenda jikoni moja kwa moja. Yule mwanamke akamwambia kweli kuna swala kweli la jeneza tumeliona. Tujue tunafanyaje, kwa nini jeneza lije ndani kwetu? Basi Ruby ndo anazidi kuchanganyikiwa, jeneza analiona. Alafu sasa ubaya msalaba ndo umethibitisha kwamba marehemu ni nani.
Nairobi.
Basi kila taarifa anaendelea kumpigia kijijini kwao, anamwambia huko mmepata taarifa gani? Akamwambia leo tena jeneza limefanyaje? Limetokea.
Mm.
Basi kila mtu akawa anashangaa, yani anashangaa, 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 anashangaa.
Mm.
Sasa Ruby yeye anakaa tu anangoja huo mwezi wa kujiandaa na masuala ya chuo ufanyeje ufike.
Ufike.
Hapo katikati hizo stori za masuala ya nini ya hizo Idi sijui walizokuwa wanazingojelea zilishaisha. Kwa sababu hicho kipindi mpaka mambo yanaanza ilikuwa wanakaribia na kufesiana na hizo sikukuu sio za Christmas, ni za hizo Idi za kwa upande wa mwanamke wanasherekeaga.
Mm.
Baba yake mkubwa na Ruby wao ni asili ni Wakristo, lakini yule mwanamke wake ni Muislamu, huyo Mwarabu. Kwa hivyo hivyo kwa huyo mama wao anawaleteaga vitu, kwa hiyo hata yale masikukuu yalikuwa yameshapita, mambo yameishaendelea.
Mm.
Kwa hiyo anangojea hiyo tarehe 12 mwezi wa 8 kweli atafariki au hatofariki. Kwa hiyo anaendelea kuwajuza tu nyumbani, jamani, huku kumetokea hiki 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 na hiki, huko vipi? Mamake mdogo akamwambia Ruby, wewe mwambie baba yako mkubwa akupe hela ufanyeje, urudi huku tukupeleke kanisani. Ruby akawa ananiambia, nikamwambia hicho ndo cha kufanya, kwa sababu kama huko kanisani wamejua habari za msalaba, huko huko wewe ndo unaweza ukasikilizwa. Akaanza kumwambia baba yake mkubwa, mimi naomba hela kwa ajili ya kwenda nyumbani
Mm.
nikawasalimie. Babake mkubwa akamwambia hela ya mchezo huo sina, unaenda utakaa kidogo, unatakiwa uanze maswala ya chuo, na sitaki usome hapa, nataka usome out of Kampala, uende usome nje ya Kampala.
Na hapa saizi unaanza kuniambia sijui habari za nini, habari za nini, wakati application zinakaribia kutimia kila kitu, wewe utoke hapa uende usome. Huko ambako mimi nitataka wewe uende kusoma itakuwa surprise. Basi Ruby anang'ang'ania tu nauli, hela apewe kwa ajili ya kufanyaje? Ya kusafiri kwenda nyumbani. Siku zikawa zinaendelea kwenda. Siku zinaendelea kwenda. Imefika sasa ile kama tarehe 1 ya mwezi wa 8, ambao ndo ule mwezi ambao umeandikwa kwenye nini?
Kwenye ule msalaba uliotokea kule kijijini.
Ehe. Basi Ruby anaona tu siku zinazidi kwenda na huyo babake. Yaani huyo babake mdogo hana kabisa yani dalili ya kuelewa, babake mkubwa hana kabisa dalili ya kuelewa hivyo vitu vya msalaba. Yaani hafuatilii au masuala hayafuatilii kabisa.
Hawazi.
Hawazi, yani sijui itakuwaje, hana muda.
Hana muda.
Yaani Ruby akikaa tu na mama yake mkubwa ndo anamwambia mama, wewe unaonaje? Akanambia mimi naona tu ni shirki, ni mambo tu ya ushirikina yanaendelea, sijui kwa nini baba yako mkubwa hataki kuelewa, na mimi kashanikataza nisiongelee tena hayo mambo. Ikafika tarehe 4, tarehe 5, na mimi naendelea kuwasiliana naye kila muda kwa sababu na mimi sinajua kuna date imeandikwa huko. Kwa hiyo najaribu kuwasiliana naye ili asije akafa hapo katikati ghafla bila kujua imekuwaje. Ikafika tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8. Hiyo tarehe 8 imefika, wapo nyumbani yeye na mamake mkubwa na msichana wa kazi. Na mtoto wake mmoja, na huyo mama alikuwa amefuatwa shule, alikuwa ni mgonjwa. Yaani amefuatwa kwa ajili ya kupelekwa hospitali nyingine, yani huduma za pale shuleni zilikuwa hazijitoshelezi kwa tatizo lake. Kwa hiyo mama yake alikuwa amemwendea ili wampeleke hospitali nyingine. Kwa hiyo na huyo mtoto alikuwa. Yaani mtoto si kwamba mtoto mdogo, anaye ni binti tu kama Ruby. Alikuwa naye shule, naye alikuwepo. Hapo kwa wamefanya fanya usafi, wamefanya usafi, wamemaliza. Kila mtu ameenda kupumzika, wameshakuwa have breakfast, kila mtu ameenda sehemu yake tofauti kwa ajili ya kufanyaje? Ya kupumzika. Wavyoenda kupumzika, mama yake akawa mama yake Ruby, mama yake mkubwa Ruby akawa amekaa sitting room. Akaambia Ruby, sijashuka na simu yangu, niendee nini? Niendee simu yangu. Ipo tu hapo kitandani, yani ukifika fungua tu mlango, chukua simu, urudi. Ruby akamwambia, leo mama kunituma chumbani kwako. Na mimi miaka yote nimekaa na nyie sijawahi kwenda. Akamwambia, yani ukisukuma tu mlango ipo kitandani, wewe usiguse chochote. Ingia tu hivyo na usije ukasema kwa sababu baba yako mkubwa apendagi mtu aingie. Basi Ruby akapanda, lakini Ruby yeye shauku zake zote alikuwa anaenda kuona sehemu ambako hajafanyaje, kupoje, yani hajawahi kuona.
Chumbani kwa baba mkubwa kuko vipi?
Akafika. Alipofika ndo mara kwanza anaona na simu kweli akaikuta ipo kitandani. Basi akawa kwa haraka haraka akafungua mlango wa bathroom chapo, akaingiza kichwa chapo akachungulia, akatoa, akaona huku bathroom ndo kupo hivi, ili mtu asigundue kwamba umechungulia vitu vingine. Ile kwa haraka haraka akaona sasa huku kuna bathroom, hapa tena pana nini? Pana mlango, huku kutakuwa sehemu gani? Akataka na mwenyewe hapa fanyaje, aangalie. Akafungua chapo. Alipofungua akakutana na open space kama chumba. Alafu hicho chumba sasa ukishamaliza hicho chumba mbele kuna mlango. Sasa anapoendelea kukaa mama yake ashaanza kuita kwa sababu anahisi huyu mtoto anafanya kitu kingine.
Kingine.
Basi akafunga, akachukua simu akampelekea mama yake mkubwa. Mama yake mkubwa akaendelea kufanya fanya vitu vyake. Sasa Ruby aliposhuka pale sebuleni hakuwa amechangamka tena. Kichwani kwake yeye alikuwa anawaza kule sehemu nyingine nilipoona kule kuna kitu gani
Yaani chumbani kuna mlango wa chumba kingine. Alafu tena pia ndani ya chumba kuna chumba.
ambacho kipo wazi, na hicho chumba kuna mlango. Sasa huo mlango ndo hakufanikiwa kuufanyaje, kuufungua kwa sababu alikuwa anaitwa.
Kufungua.
Kwa hiyo
Na iko chumba ambacho alikuwa amekifungua akakiona kiko plain tu, hakuna kitu chochote.
kipo plain, hakina kitu chochote na hakina dirisha wala hakina kitu, yani kina mlango tu mmoja ambao unakutana na hiyo open space, alafu kuna mlango.
Sawa.
Basi akawa alivyorudisha simu pale, anakwambia akawa hajachangamka tena, kichwani kwake kuna waza kule kuna kuaga kuna kitu gani? Kwa sababu kama bathroom nimepachungulia, nimepaona ni pakubwa, pana hichi pana hichi, lakini kuna mlango mwingine. Kule ni sehemu gani? Na mbona pana kama chumba kimoja kipo open space alafu kuna mlango? Basi akawa anawaza, mwisho wa siku akaenda akamwambia yule msichana wa kazi, nimeingia chumbani leo kwa mama. Sasa kila mtu yupo excited kusikia labda kuna TV ikoje, kuna nini. Akaambia kupo sawa, lakini kuna mlango nimeufungua, nimechungulia, huo mlango unatokea kwenye chumba, alafu hicho chumba kipo wazi hakina chochote, alafu kuna mlango mbele yake. He, basi watu wakawa wanasema huko ndio sehemu ambako baba mkubwa anaekaga nini? Hela zake. Labda ndio sehemu ambako kuna nini? Kuna hela.
Ambazo baba yao mkubwa, kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, anafahamika, ni mtu mkubwa. Yaani ni mfanyabiashara mkubwa mjini ya Kampala huko anafahamika. Basi akawaza kwa akili yake ya kawaida kwamba wakawaza wakashauriana kwamba huko ndo kutakuwa ndo hela zilipo. Sana yule anamwambia Ruby, wewe una shida ya kwenda kwenu.
Mm.
Na siku ndo hizo zinazidi kwenda, imefika karibia tarehe 8, bado tarehe 9, 10, 11, 12 ndo siku ambayo iliandikwa kwenye msalaba utafanyaje? Utafariki. Sasa ndo huko kwenye hela.
Mm.
Wakaanza kushauriana, huko ndo natakiwa ukafungua uchukue hela, upande ndege ufanyeje?
Yeye na mama yake.
Yeye na msichana wa kazi.
Yeye na sawa. Mm.
Basi wakakubaliana, sasa utaendaje? Utaingiaje kwenda kufanyaje? Kuangalia. Akamwambia kwamba kama vipi wewe mfate mama, mwambie una shida ya hela. Na yeye akikunyima ndo tujue tunaanzia wapi, kwa sababu kama hivyo baba asipokuwepo mama yupo, mama asipokuwepo baba yupo, kwenda kuingia kule kuchukua hela itakuwa vigumu.
Mm.
Basi Ruby kweli akaenda akamwambia, akamfuata mama yake siku akamwambia mimi nataka kuondoka nyumbani.
Mm.
Akamwambia sasa kuondoka nyumbani mimi sijakukatalia, ni baba yako ndo afanyeje? Hataki, na mimi siwezi ongea kitu chochote kwa sababu yeye ndo mwenye kila kitu.
Mm.
Mimi naweza nikakwambia uende huko, haya akikataa urudi mimi nitakusaidiaje? Yeye akisema usiende hauwezi kwenda.
Mm.
Akamwambia mimi sio kwamba nashindwa kukupa hela ya kwenda, naweza, lakini mimi sisubutu kukupa. Wewe ndo mtoto wake. Yeye akatae kukupa wewe hela, mimi nikupe. Tutashindwa kufanyaje?
Mm.
Kuelewana.
Mm.
Basi Ruby akaona kweli, akamwambia, akamuuliza mama yake, kule ndani kwenu kuna nimeona milango miwili.
Mm.
Akamwambia mlango gani na mlango? Akamwambia kuna mlango upo hapa mwisho wa kitanda na kuna mlango upo kule mbele kabisa karibia na makabati.
Mm.
Akamwambia mimi mwenyewe najua kule kuna bathroom, lakini huo mlango mwingine mimi sijui kufanyaje kufungua.
Mm.
Ruby ndo akamwambia mama, he, ina maana unakaa humo ndani muda wote tu hujawahi kufanyaje kupafungua kuangalia kuna kitu gani? Akamwambia kweli mimi sijawahi kupafungua.
Mm.
Akamwambia mama yake anamwambia umeona bathroom kwetu kulivyo pale, sijui nataka kubadilisha niweke hiki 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 na hiki. Yaani wanapiga story za kawaida sasa. Na mama yake anajaribu kumpigisha Ruby story nyingine ile aache zile story za kuondoka, kwa sababu inamfanya yule mama anakuwa trapped ya juu afanye kipi.
Mm.
Anatamani kumpa hela Ruby aende, lakini atagombana na mume wake kama yeye atatoa hela na wakati mume wake alishafanyaje?
Kataa.
Alishakataa.
Na si kwamba hawana hela ya kumpa.
Na sio kwamba hawana hela ya kumpa. Kwa hiyo mama yake mkubwa Ruby akawa anajaribu kumuingizia Ruby story nyingine za kwamba bathroom kwetu umepaona, ehe, pako hivi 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 na hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sijui mashuka, sijui mablanketi umeyaona, na mimi nataka nikubaie kama hilo hivi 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 na hivi. Ruby anamrudisha tu pale, umesema ule mlango mwingine hujawahi kuona.